Bwana mtazamaji wa Kidani Stars, siku ya jana msanii AliKiba aliachia video ya wimbo wake mpya unaenda kwa jina la Dodo, wimbo ambao umefanyika kule Zanzibar, na video vixen katika hiyo ngoma alikuwa ni mwanadada Hamisa Mobeto. So baada ya hiyo video kutoka, iliangaliwa zaidi na watu wengi na ikafika time ikaingia katika YouTube trending namba 1, na mpaka sasa ipo trending namba 1. Lakini changamoto ambayo AliKiba amekuwa akikutana nayo mara kwa mara ni views katika video zake kushuka. Kama unakumbuka nzuri, alikutana na tatizo hilo katika video ya Mvumo wa Radi, jambo ambalo lilipelekea mashabiki wengi kuzua maswali, nini kimetokea katika video hile. Lakini pia hii leo video ya Dodo nayo imekutana na changamoto hiyo baada ya kufika mpaka views milioni 1, lakini views wakadrop mpaka 700,000. Umeona? So baada ya video hiyo kudrop views mpaka 700,000, mashabiki wakadrop pale chini na kuandika comment zao. Saidi S Ngarambe aliandika, mbona mpaka sasa sijaelewa, ilifika views milioni 1 na lakini zimeshuka mpaka 700,000, na kwa nini na ni nini tatizo? Maana alikuwa anaweka historia wimbo siku moja tu views milioni 1. Kuna watu wanapataga ndani ya siku 3 au 4 kelele kibao, aliandika Saidi S Ngarambe. Lakini Baraka Sanga kaandika, walioanza kuelewa tafsiri ya unaniibia penseli alafu unanisaidia kuitafuta, like hapa. Mwingine ni CEO ambaye ameandika, da, mpaka roho imeniuma walai, yani kutoka milioni 1 mpaka 700,000, da, aliandika hivyo jamaa anaitwa CEO. Lakini mwingine ni Busy Chacha Chatil ambaye ameandika, waliona views milioni 1 zikishuka kwenda 700,000 na kuendelea kuangalia ngoma, gonga like tuendelee. Lakini shabiki mwingine ni Fahari Ndazi ambaye amesema, kama amegundua kuwa views imeshuka, gonga like, comment chini twende sawa, but king atabaki kuwa king tu. Valentine the Purple Tesha ameandika, hata sisi tunaweza tukafanya contact na YouTube kuwauliza why views za hii nyimbo zimeshuka na wanawezaje kutusaidia, nguvu ya mashabiki ni kubwa, rest do it. Aliandika hivyo shabiki anaitwa Valentine the Purple Tesha. E bwana, so baada ya mkanganyiko huo kutokea, meneja wa msanii AliKiba, mwanamama anajulikana kama Esi Mgimba, kupitia katika peji yake ya Instagram akaamua atolee ufafanuzi juu ya swala hilo. Kwanza aliandika kuwa Team Kiba na wapenzi wote wa muziki wetu na muziki wa Bongo Flava, changamoto zipo mbalimbali na zinatokea sana, ila kama video inavyojionyesha, ukiangalia kwenye real time upande huu wetu views ni hizo na subscribers ni hao na wanaendelea kuongezeka. Kuna watu wameripoti wanahisi labda kuna ukanja nje, hapana. So ni views zinafanyiwa auditing na zitarudi zote and more. Msiache kuangalia na kuendelea kuenjoy vile vile, hakika hashtag Dodo challenge iendelee. Aliandika hivyo mwanadada S Mgimba ambaye kwenye Instagram anajiita Slovey1 ambaye ni meneja wa AliKiba. E bwana, so hiyo ndio changamoto ambayo amekutana nayo AliKiba katika video yake mpya ambayo inajulikana kama Dodo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.